Kwa majina naitwa Bonaventure Paul, ni mkurugenzi ambaye na dhamana ya kusimamia matawi ya CRDB Tanzania, lakini pia ambaye na dhamana ya kusimamia wateja wa awali na wakati. Kipekee siku ya leo tumekuja na version 2 ya Instapreneur. Version ya kwanza tulifanya miaka miwili iliyopita, ambayo tulizindua kwenye viwanja vya Sabasaba hapa Dar es Salaam. Leo tumeenda kwenye version 2 baada ya kuona mwitikio wa ile version ya kwanza, ambaye kikubwa ilikuwa ni kuweza kuwafikia Watanzania wengi ambao wanafanya biashara za mitandao lakini hawajui jinsi gani wanatakiwa kujihusisha na masuala zaidi ya kibenki. Kwa hiyo sisi kama benki ya CRDB tumeona tuweze kuchukua fursa hiyo kurudi tena kuja kuwaambia kitu gani tunatamani kuweza kukifanya. Kwa namna ya kipekee sana ukitazama mwitikio huu siku hii ya leo, watu waliojirejista online ni zaidi ya watu 1200 na asilimia kama 30 wapo nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo wengi pia watakuwa wanafuatilia discussion hii tangu asubuhi online. Lakini hapa kama ulivyoona ndani ukumbi wetu ulikuwa umejaa, lakini floor ya kwanza wako walikuwa wanafuatilia kwenye TV ambazo zimewekwa kila sehemu ili wasipitwe na fursa hii. Kwa nini sasa benki ya CRDB imeamua kuchukua hatua hii? Cha kwanza, kama benki tunatakiwa tuweze kutoa ushauri wa kifedha. Sasa watu wengi sana tumeweza kuona kwenye watu wa mada wa leo walikuwa wanaonesha jinsi gani mtu anatakiwa aweze kutunza kumbukumbu zake za kifedha, lakini pia kuweza kurasimisha biashara zao ili ziweze kuwa kuleta tija kwenye maendeleo ya taifa letu. Lakini cha pili, sisi kama benki ya CRDB lengo letu kubwa sana lipo kwenye kuhakikisha tunawawezesha wafanyabiashara wale wadogo wadogo na wakati kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji yao yale ya kifedha. Na ndio maana ukiangalia pia kwenye discussion nyingi za leo zilikuwa zinaonesha fursa ziko wapi, lakini jinsi gani mtu ana uwezo wa kununua na kufanya malipo kwenye hizo online platforms. Kwa hiyo tunacho matarajio yetu kama benki ya CRDB ni kwamba cha kwanza kabisa tunatamani kila mmoja ambaye ameweza kuhudhuria na wale ambao walikuwa wanafuatilia kwa njia nyingine za online, cha kwanza waweze kufungua account ndani ya benki ya CRDB. Lakini cha pili tunatamani waweze, kuna muundo ambao wanatakiwa kuweza kucomment mle ili tuweze kujua wanahitaji huduma gani ili sisi tuweze kuwapatia huduma sawa sawa na mahitaji yao. Kwa hiyo kama benki ya CRDB tunavyosema benki inayemsikiliza mteja, ukiangalia kilichofanyika leo, huu ndio uhalisia wa maisha yetu, na kwamba product zetu zote tunazitengeneza kwa muundo huo, kwamba tunapata feedback ya wateja wetu na tunakwenda kuzitengenezea content vizuri, na baada hapo tukimrudishia mlaji anaona kweli imeenda kuaddress changamoto aliyokuwa nayo.
Na siku ya leo tumeungana na benki yetu ya CRDB katika kuadhimisha hii siku ya wajasiriamali, Entrepreneur Day inaitwa, na lengo kubwa kama ambavyo mmeona ni kuhakikisha kwamba wajasiriamali wetu ambao wanatumia mitandao ya kijamii katika kufanya biashara basi wanafahamu taratibu na kutumia vizuri mitandao ya kijamii katika kufanya biashara ili waweze kunufaika zaidi. Hiyo ni lengo la kwanza la mkutano huu, na mkutano umejikita zaidi kwa wale ambao wanatumia Instagram. Tunafahamu Tanzania tuna watumiaji wa mtandao wa Instagram zaidi ya milioni 3,700,000 kwa takwimu za mwezi wa 4 mwezi uliopita, na hiyo ni kama 5% ya population ya Tanzania nzima. Kwa ukiangalia hiyo ni idadi kubwa, na kwa wajasiriamali ambao wengi hawana maduka au hawana uwezo wa kuwa na frame, lakini pia katika kuhakikisha kwamba unakuza wigo wa soko, watu kuweza kuona kile kitu ambacho unakizalisha kwa ukaribu au kwa urahisi, mitandao ya kijamii ni njia rahisi sana katika kufikia watu wengi na wateja wengi zaidi.
Naitwa Ibtisam Shirazi, duka langu linaitwa Kwa Mwarabu. Katika biashara kuna changamoto, kuna kupanda na kushuka. Not every time utakuwa tu unaenda vizuri. Kuna biashara hii utaijaribu itakushinda, biashara ile itakuja itakufaulisha mpaka mwisho utakapojua mimi hii biashara hii ndio inayonifaa. Nadhani wengi huwa tunahofia kwamba nikishaanza biashara hii unataka ile ile iendelee. In reality kama hiyo imekushinda, you can just close it, ukaanza kurasa mwingine ambao pengine huo ndio utakuwa ukurasa wako wa kutoboa. Kwa upande wangu nimejifunza vitu hivyo viwili, vitu vitatu hivyo tofauti.